Ya kwanza Yohana, Injili kama aliyoandika Yohana, mlango wa 3 vesi ile ya kwanza. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake aliitwa Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja nawe. Mstari wa 3, Biblia inasema Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Tuna neno fupi nataka tuzungumze hapa, neno ambalo linasema kuzaliwa upya kiroho. Kuzaliwa upya kiroho. Maana kunakuwa kuzaliwa kawaida, kama vile mama anachukua mimba baada ya miezi 9 anazaa mtoto. Hiyo ni anazaa mtoto. Nasema mama amejifungua, amezaa. Kuna kiumbe, kuna mtoto amezaliwa. Na hiyo ni kama kawaida tunavyoona katika ulimwengu huu, aidha kwa wanyama, aidha kwa binadamu, hilo linafanyika. Lakini kuna kuwa hali nyingine ya kuzaliwa upya kiroho. Amen.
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 Unaweza sema tunaona mbegu kama mtu anaenda kupanda maharagi au mahindi au kitu fulani, mbegu yote ile. Before ile mbegu yote inakuwa kwanza inakufa, kisha ndipo inazaliwa upya, yaani inaonekana upya tena. Ile ile mbegu ilikuwa imekufa, tunaona kama inaoza, lakini inaota tena. Tunasema ile mbegu inakuja mbegu nyipya tena. Haiko tena ile ile ambayo uliweka ndani ya udongo, bali inakuwa mbegu nyipya ambayo imezaliwa upya. Sema amen.
Amen.
Na kuzaliwa upya kiroho, tunaweza sema ni kuzaliwa mara ya pili. Kama mtu anazaliwa upya kiroho, ni kusema huyo mtu anazaliwa mara ya pili. Na Waingereza wanasema born again, ndio vile wanasema. Kuzaliwa upya ni kufa kwa matendo ya mwili. Kama mtu anasema anazaliwa upya kiroho, inamaanisha anakufa, ili matendo ya mwili inazikwa, kisha anainuka na matendo mengine mapya. Ukisoma kitabu cha Wagalatia 5:19, Biblia inasema matendo ya mwili ndiyo dhahiri: uasherati, fitina, usuda, uongo, sijui mambo kadhalika, yale mambo mabaya mabaya ambayo inakwenda kuchukiza roho. Hiyo ndiyo tunasema unayazika na kisha unaibuka na matendo mengine mapya. Katika hiyo hiyo Wagalatia 5:22 nasema bali tunda la Roho upendo, amani, uvumilivu, utu wema, kiasi na mambo kadhalika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kuzaliwa upya ni kufa kwa matendo ya mwili ya kale na unaamka na matendo mapya. Ni kukana dhambi na kumpokea Yesu Kristo maishani kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Kama mtu anasema anazaliwa upya kiroho, ni kukana dhambi, kuacha dhambi. Kama ungali unatenda dhambi, haujazaliwa upya. Ungali katika ile hali ya giza, ungali katika yale yale matendo mabaya, ungali kama vile mfu unazikwa, haujafufuka na hali ile nzuri.
Yaani matendo yako yanayoonyesha kwamba bado ungali chini ya udongo, haujasikia ile mvua, haujasikia sijui ile mbolea, haujasikia sijui maji yale mazuri, ili kwamba ile mbegu iweze kutoka katika udongo uweze kuamka na watu waanze kuona hapa kulikuwa mbegu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Yesu anakutanana na baba mmoja ambaye anaitwa Nikodemo. Biblia inasema Nikodemo alimwendea Yesu usiku, na ikashuhudia tena ikasema Nikodemo alikuwa mwalimu wa sheria huko Israeli. Nikodemo alikuwa farisayo mkuu na mwalimu wa sheria. Alijua sheria za Musa zinasema nini. Alijua kama mtu anapiga mwenzake inabidi ni jicho kwa jicho, namrudishia tena hizo sheria za Musa. Nikodemo alijua kila ubaya na kila uzuri aliujua, kwa sababu alikuwa mwalimu wa sheria. Lakini alimwendea Yesu usiku. Kwa nini alimwendea Yesu usiku? Kwa nini? Why? Jua nini hakwenda mchana watu wamuone? Kunakuwa watu wengine wanajiita kwamba wanajua kitu lakini kumbe hawajui. Amen, amen.
Amen.
Huyu baba alikuwa na mawazo kusema nikienda mchana na sisi wenyewe ndio tunasema kwamba Yesu Kristo si, yani ni mtu ambaye tunamchukia sana, yenye kwa nafanya hatuvifurahii. Nikienda mchana na mimi ndiyo mwalimu wa sheria, na mimi ndimi tunakataa hivi ambavyo Yesu anakwenda kuhubiri, watu wataanza kusema mumwangalie sasa mwalimu naye anaenda kwa ule baba. Amen, amen. Lakini Nikodemo alimjua Yesu, alijua kwamba yeye ni mwalimu. Biblia inasema kwamba Nikodemo alimwambia Yesu hivi, tunajua kwamba wewe ulitoka kwa Mungu. Tulijua kwamba mamlaka ambayo uko nayo uliyotosha mbinguni. Sasa hivi vyote unavitosha wapi? Nikodemo alijua kwamba Yesu ana power na nguvu ambazo zinamsaidia, zinamsukuma kufanya yale yote ambayo anakuwa anayafanya. Maana Yesu alikuwa anafanya vitu vingi, miujiza, anaombea watu, anaambia watu hiki, wanasikia hiki, anafanya hiki, anafanya hiki, anasaidia watu wengi katika njia tofauti. Nikodemo, yani nia yake ilikuwa ni kutafuta uzima. Ingawaje aliishi kama Mfarisayo, ingawaje aliishi kama mkuu wa sheria, lakini alikuwa bado hajapata uzima. Amen.
Amen.
Ndio maana akamwambia, mwalimu, najua ulitoka mbinguni, wewe una maneno mazuri, yani ulitoka mbinguni na mbinguni hakutoki kitu kibaya. Sasa akamwambia, nifanyeje ili kwamba niweze kuona ufalme wa mbinguni? Yesu akamwambia hivi kwa ile vesi ya 3 ambapo tumekwenda kusoma, Yesu alimwambia hivi, ile vesi ya 3 nasema, Yesu akajibu akamwambia, amini na kuambia, mtu asipozaliwa kwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Baada ya masolo, baada ya kuzungumza, kama mtu hazaliwi mara ya pili, kama haujaborn again, hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Nikodemo alikutanana na mwalimu wa walimu. Yeye alikuwa mwalimu na Yesu naye alikuwa mwalimu. Sasa walimu wawili wanakutanana. Ni kama vile hawa wanafunzi ambao wanamaliza chuo kikuu, yani niseme secondary, wanaenda ku university. Yani mwanafunzi ambaye alitoka wa kwanza katika shule hii na mwingine alitoka wa kwanza kwa shule hii na mwingine kwa shule hii, wale wa first in class wanakutanana katika darasa moja. Haleluya.
Amen.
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 Yaani wale ambao walitoka wa kwanza, kila mwanafunzi ambaye alitoka wa kwanza kwenye masomo yao wanakutanana wote katika darasa moja. Sasa wanaanza kupimana nguvu. Sasa Yesu anakutanana na mwingine mwalimu, sasa wanaanza maswali. Yesu anamwambia usipozaliwa mara ya pili hauwezi kuona ufalme wa Mungu. Sasa angalia hawa wanafunzi ambao wanakutanana baada ya kuleta mtihani, mwalimu.
Sasa angalia jinsi watakwenda kujibia, itabidi tu kutakuonekana wa mwisho tu. Haleluya, amen. Ingawaje alikuwa wa kwanza huko kwao, lakini anapofika na kutanana wengine wanafunzi ambao vichwa vyao vimekwisha kujaa mambo mengi, kutakuwa wenyewe watafeli tu kwa huo wakati. Nikodemo akajikuta na feli kwa sababu alikutanisha mwingine mwalimu, akamwambia unastahili ubona gay. Sasa kwa sababu Nikodemo alikuwa katika mwili na Yesu alikuwa katika roho, akamwambia hivi, sasa nitawezaje mimi niko mzee, nishakuwa mzee sana, niingie tena mtumbo ya mama nizaliwe tena upya? Hivi vitu vinawezekana kweli? Amen. Hivi vitu haviwezekani, haviwezekani. Hata kama unaweza vifanya, haviwezekani. Kwa mwili Nikodemo iko naambia Yesu. Sasa Yesu naye anamwambia hapana, niko nakuambia vya kiroho, uzaliwe mara ya pili. Yaani sikwambii uingie tena katika tumbo la mama yako, bali nakuambia kilichozaliwa kwa roho ni roho na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Sema amen.
Amen.
Kama uko katika mambo ya mwili, hauwezi kutambua mambo ya kiroho. Maana utakuwa unafikiri tu vya kimwili kimwili tu, lakini hautajua inamaanisha nini katika roho. Ndio maana Nikodemo alishindwa na la kufanya, wakashuka chini. Kisha Yesu akamwambia Roho Mtakatifu, kama Roho Mtakatifu yuko ndani yako, ana uwezo wa kuweza kukubadilisha, anaweza kwa kuchoma yale mabaya yote. Roho Mtakatifu ndiye anatupatia nguvu na kuleta moto katika maisha yetu, na tunaendelea mbele na tunasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni mwili. Nikodemo alijua Yesu kimwili, kimwili tu ndipo alikuwa kumjua Yesu. Maana angemjua katika roho hangeshindwa kuulizia mambo mengi. Mtu kama mwalimu mzee, uende ambia, yani swali lenyewe hata mtoto mdogo hawezi kusema vitu kama vile. Uingie tena mtumbo la mama, haiwezi wezekana, haiwezi. Mtu aliyezaliwa upya kiroho, yani matendo yake yanashuhudia. Kama mtu anazaliwa kiroho, unazaliwa upya kiroho, matendo yako yanakushuhudia jinsi unavyoonekana. Tunaposoma kitabu cha Wakorinto wa Pili mlango wa 3 verse ya 2 hadi 3, Biblia ndiyo inasema kwamba ninyi ni barua ya Kristo inayosomwa na watu wote. Mtu aliyezaliwa upya kiroho, yani matendo yake yanashuhudia. Na Paulo anasema ninyi ni barua ya Kristo ambayo iliandikwa ndani yenu. Yaani sisi ni barua ya Kristo ambayo inatushuhudia vilivyo ndani yetu. Watu wanasoma, wanaona kwamba hakika hawa watu wamekwisha kuzaliwa upya kiroho. Haleluya. Wewe unapokwenda kazini, unapokwenda sijui shuleni, unapokwenda kwenye mizunguko yako, nafasi yoyote unapokuwa, wewe ni barua ya Kristo ambayo inasomwa na watu wote, kwa sababu umekwisha kuzaliwa mara ya pili. Na mtu aliyezaliwa upya kiroho anafanyika mtoto wa Mungu. Tunaposoma Yohana mlango wa kwanza verse ya 12, Biblia inasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kama mtu anazaliwa upya, automatically huyo mtu anakwenda kuonekana kuwa mtoto wa Mungu. Maana watoto wa Mungu ni watu ambao hawafanyi mambo mabaya. Mtoto mdogo ni mtu ambaye hana hatia yoyote. Ni kama vile unaweza kamata fimbo na mpigo na mpigo na mpigo, baadaye na pia kumwambia kuya hapa, Anasimama, anakuja na tabasamu, anasahau yale ambayo umemfanyia. Haleluya. Ndio maana Yesu anasema wale ambao watakaoingia katika ufalme wa mbinguni ni wale ambao yani wamefanyika watoto wa Mungu. Kama haujafanyika mtoto wa Mungu, hauwezi kuingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Ndio maana Nikodemo alikuwa anakushangaa sema, sasa mimi niko mzee, niwe tena mtoto mdogo, why? Vitawezekana kweli? Anasema matendo yako yafananishwe na mtoto mdogo, maana mtoto mdogo yani hajajua kilicho kizuri na kilicho kibaya. Kwenye nambeba anaenda, kwenye unaenda huku na anaenda huku, sababu mahali yake ndio hivyo ingali. Mtoto mdogo tulifundishwa kwenye Sunday school wakati nilikuwa ningali na miaka 5-6 hivi. Alituambia hivi, mtoto ni kama vile shamba yenye kuwa na mbolea nzuri. Shamba yenyewe imekwisha kutayarishwa vizuri. Kila mbegu ambayo utaweka mwa ile mbolea ile mbegu itaota. Amen. Amen. Kila mbegu ambayo utaweka ndani ya ile mbolea, ile mbegu bimasti itaweza kuota, kwa sababu iko kwenye mbolea, iko kwenye udongo mzuri. Na mtoto anafananishwa na mbolea na nafasi ambayo kunakuwa mbolea nzuri. Chenye utapanda ndani ya yule mtoto na nicho hicho atakomaa nacho, atajua ni hivyo hivyo. Ukimdanganya mtoto, angali mtoto atakomaa anajua hivyo hivyo kwamba vile wenyewe nimwambia ndio hivyo. Amen. Maana tulizoea kwamba hakuna duniani mwenye kuwa na nguvu kushinda papa. Nasema uongo, nasema ukweli. Haleluya. Maana mtoto anakomaa anajua papa ndio anakuwa na nguvu kushinda watu wote duniani wote. Shampiga nasema naenda ambia dadi, atakuja kupiga. Hata kama yule mtu ataweza kupiga dadi, lakini atamwambia ambia dadi atakupiga. Haleluya. Nini mawazo? Yani mtoto mdogo hali yake vile vile anapanda ndani yake na ni hivyo hivyo anakomaa navyo. Ukimdanganya ataendelea na huo upotofu mpaka kwenda kuwa mzee. Utakamwambia sema vinakuwa hivi, anasema hapana, mimi nilikomaa viko hivi, viko hivi, viko hivi. Ndio maana Nikodemo alikuwa anazungumza mambo ya kimwili, hakujua vitu vya kiroho vinaenda namna gani. Na ndipo alikwenda kugonga mwamba, hakujua kile kinaendelea. Nasema anaogopa kufanya dhambi mtu ambaye aliyezaliwa upya, aliyezaliwa katika roho. Anaogopa kufanya dhambi sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Naposoma Yohana wa kwanza mlango wa 3 versi ya 9, Biblia inasema kwamba watu kama hao hawatendi dhambi, wanaogopa dhambi, wanaogopa kufanya dhambi. Akishaona mtu anakuja kumdanganya, twende kuiba, sasa hapana, mimi kuiba nishakata siibaki tena. Shaona bubiana bunakuya, twende huko, mimi siendaki tena kwa ile njia ya usharati, mimi sipendaki tena. Twende huko, mimi siendaki tena kule kunywa pombe. Siendaki tena kunywa, nishakataa kunywa pombe, siendaki kunywa pombe. Twende huko, mimi hapana, mimi vya uchawi, siendaki tena kule. Haleluya. Yaani mtu aliyezaliwa mara pili, mtu aliyekuwa na roho wa Mungu hawezi kutenda tena dhambi. Anaogopa hiyo njia, anaikwepa. Anaikwepa. Anatembea au anatembelea sheria ya Mungu na kuongozwa na roho wa Mungu. Ni mwana wa Mungu huyo mtu. Tutasoma Warumi mlango wa 8 versi ile ya 14. Mtu kama huyo anatembelea sheria za Mungu. Kama unapenda kutembelea sheria za Mungu, unafuata constitution za Mungu, unafuata regulation, unafuata principle za Mungu, utaitwa mtoto wa Mungu, utaitwa mwana wa Mungu, utakubaliwa na Mungu kwa sababu unafuata direction nzuri ya Mungu. Haleluya. Amen. Nikodemo alikuja kujua nyuma baada ya kufikiri, kumbe ni hivi. Kumbe ni kuzaliwa, sio kuzaliwa kwa mwili, kumbe ni kuzaliwa kwa roho, kuacha mabaya, kuacha dhambi. Kumbe ndiko huko unazungumza. Alikuja kujua nyuma baada Ya kuelewa nini Yesu anakwenda kuzungumza. Nasema waliozaliwa upya kiroho ni mfano bora kwa watu wengine. Utakuwa mfano bora kwa watu wengine. Sio kusema unafika nafasi fulani wanaanza kusema, kani yule kijana ndo alikuwa hapa? Ye, mchunge vitu vizuri, masimu zote, kila mtu angalie simu yake, kila mtu angalie simu yake. Sasa unajua kama uko mwizi, unafika nafasi zile unatia wengine mu insecurity. Sio mzuri, sio mzuri, sio mzuri. Wasikuwazie mambo mabaya, maana wewe uko mfano bora katika community. Mpe Yesu maisha yako yote. Kama unataka uzaliwe upya kiroho, umpe Yesu maisha yako ili kwamba aweze kuyatawala. Katika kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 5 verse ya 17 Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya. Yaani ya kale yameisha na yamekuwa sasa mapya. Nini uko ndani ya Yesu? Kama unakaa ndani ya Yesu, kama vile Biblia inasema katika kitabu cha Yohana kwamba kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Na Paulo anaambia Wakorinto, mtu kama anakaa ndani ya Yesu Kristo, ya kale yameisha na sasa yamekuwa mapya. Unakuwa mtu mpya. Amen. Unakuwa mtu wa nyua kwa sababu umekwisha kuzaliwa upya. Na la pili, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utakwenda kuokoka. Nasema mpe Yesu maisha yako. Ukimkiri Yesu, ukisema Jesus now today, ninaacha dhambi zangu, ninaacha uongo wangu, naacha kutukanana, naacha kufanya vitu vibaya kwa watu wengine. Nasema hivi, Yesu anakwenda kukupokea kwa sababu umedecide kuokoka na kumfuata yeye kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama hivi Nikodemo alivyokwenda kufanya. Nikodemo alikuja kujitambua na akaamua kwamba yale Yesu anamwambia ndiyo yana maana kushinda yale yeye alikuwa anawazia. Amen. Kuna kuwa watu wengine wanazuia watu wengine kuokoka. Wanawazuia kutokuokoka. Anaangalia fulani ndio anafanya hivi. Basi. Kwenye fulani anafanya hivi. Basi na hata na mimi naweza jifanyia na hakuna shida, hakuna kitu. Sikuwa nawazia kama fulani naweza kwenda kuiba. Sikuwa nawazia. Kumbe na wenyewe wanaenda kwa kanisa wanaiba. Kumbe na wapastori wanafanya hivi. Kumbe sijui waimbaji wanafanya hivi. Kumbe sasa ule ambaye alikuwa na nia ya kuokoka hataokoka kwa sababu anaona matendo yako yanamzuia asiweze kuokoka. Haleluya. Kuna wengine wamekwisha kudecide kuacha tabia mbaya, lakini wanapoona jinsi wewe uko unasema kumbe ingali ile ingerite. Hata penda kuacha. Naona jinsi wewe uko. Mungu atusaidie sana. Ndio maana nasema kwamba ukimkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utakwenda kuwa saved. Kuokoka ni leo, haiombi masomo bali ni decision au maamuzi yako. Kuokoka, salvation ni leo, haiombi mbo sasa nini unaona sasa inaendaje? Kuokoka ni today, haviombi hesabu. Mimi nilisomaka sana, haviombi. Juu jana ndo nilikuwa nazungumza swali moja hivi wakati tulikuwa tungali mkambi za wakimbizi. Baba mmoja nilimwachaka Kongo. Sasa huyo baba akasikia kama kuna mama mmoja amefanikiwa resettlement. Amen. Huyo mama amefanikiwa, hakusomaka ABC, hakusomaka, ni dindili tu, yani iko hivyo hivyo, hakusomaka. Sasa yeye anapata resettlement, anaenda Australia. Nikasikia simu nasema, bwana leo sasa wewe nini? Mbona ulisomaka sasa usikia fulani ameshaenda Ulaya. Sasa wewe sasa yukoje? Mbona haujaenda? Kasa nikachoza nikamwambia kwenda Ulaya kainabidi kusoma au inabidi nini? Haleluya.
Haleluya. Yaani resettlement haiombi umesoma masomo ya aina gani, haiombi sijui una kesi ya aina gani, haiombi useme wewe ndio mashuhuri uko na pesa za aina fulani. Haiombi. Ni kama vile neema tu. Inafika kipindi unaenda. Ni wangapi walikuwa na masake, mavalize na mavalize ya mapesa, mashope na mashope, lakini wangali mpaka hivi kambini. Haleluya. Lakini wewe ni neema tu. Bwana asante sana. Yaani nasema kuokoka haiombi eti unakuwa na elimu ya hali ya juu. Sijui unakuwa na master, PhD, sijui unakuwa na degree, diploma ya namna gani, haiombi hivyo. Ni decision, kuamua naamua leo kumfuata Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na uzima wa milele unaanza ni leo unapozaliwa mara ya pili kwa kumpatia Yesu nafasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ukimpatia Yesu maisha yako, ukimpatia Yesu kiwanja aweze kufanya venye anapenda, yaani unakuwa na uzima wa milele.
Amen.
Hakuna kitu ambacho kitakushinda ili kwamba usiweze kuona ufalme wa mbinguni. Na acha Yesu nafasi kila kitu. Nataka nimalize na mfano huu. Kuko baba mmoja alienda kanunua nyumba. Baada ya kununua ile nyumba, yule mwenye alimuuzishia ile nyumba, kulikuwa msumari ndani ya nyumba, kulikuwa msumari ulikuwa umepigwa kwenye ukuta, labda alikuwa anatia vitu vyake pale. Ule baba akauzisha ile nyumba yake, akaambia ule mwenye alinunua, unanunua hii nyumba lakini hii msumari ni yangu. Amen. Msikia mzuri? Yaani kama unaamua kumfuata Yesu au kama unaamua kubadilika, inabidi wabadilike we wote, we wote. Roho na mwili, we wote, na mtu anaingia Yesu. Dumbwi limoya kwa limoya. Sasa yule baba akauzisha nyumba, au yule baba aliuza nyumba, lakini msumari ulibaki kwa yule mwenye aliuzisha nyumba. Amen. Ikafika muda, siku zikaenda zikapanda zikashuka. Sasa yule mwenye nyumba ambaye alinunua akawa yuko na funguo. Ikafika kipindi fulani, kwa sababu msumari sio wake, yule mwenye aliuzisha ile nyumba siku moja akaleta ngozi ya ile ya mbuzi, akaleta akahangi pale, akaweka pale. Amen. Yeye akaleta sijui nguo yake, kwa sababu msumari ni yake, akaweka pale. Sasa imagine ile ngozi ya ng'ombe, ile ngozi ya mbuzi ingali mbichi, inamalizika siku mbili pale, zitaanza kunuka harufu. Amen. Sasa yule mwenye alinunua ile nyumba akawa yuko katika insecurity kubwa sana. Nimenunua nyumba au nyumba si yangu au ni ya mwingine? Nini? Alinunua nyumba lakini hakununua na msumari. Msumari ulibaki pale unamletea matatizo. Bwana tume sana. Kenye kilifanyika, ilibidi waongee tena ili kwamba ule msumari utoke pale, ndipo alikwenda kupata amani. Bwana tubariki. Na wewe kama unaingia ndani ya Yesu, uingie wewe wote, kusiwe kitu ambacho utakwenda kuacha. Badilika kiroho, acha tabia mbaya, usikose ufalme wa mbinguni. Nikodemu alibadilika, ndiye aliyekwenda kumzika Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma maandiko, Nikodemu wakati Yesu amekwisha kukata roho, alikwenda kwa Pilato pamoja na Yusufu, wakaenda kuomba mwili wa Yesu, wakaenda kuuzika. Nini? Alikuwa amekwisha kujua siri ambayo iko ndani ya Yesu. Na ukishajua siri ambayo iko ndani ya Yesu, ukishazaliwa mara ya pili upya kiroho, utajua mambo mengi na ufalme wa Mungu utakwenda kupata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuombe Mungu. Simama tuombe Mungu. Nasema uzaliwe mara ya pili kiroho ili maisha yako Yesu aweze kuyamiliki. Kusiwe kitu ambacho kitakuintimidate. No. Maana Mungu anakujua, anajua maisha yako, anajua nini unachokifanya, anajua uzima wako. Usiache, usikubali kwenda katika moto. Usikubali, usikubali. Nani wa kwanza anyoshe kidole tuombe Mungu? Unaweza kuwa unatembea lakini haujazaliwa upya. Ni kama vile maharagi Haijaingia ndani ya udongo, tujue kama itaota au haitaota. Kama upo, nyosha kidole tuombe Mungu, Mungu akusaidie ili kwamba born again. Kuna vitu vingi ambavyo vinahitaji uzaliwe upya uviache, ili kwamba Mungu aweze kukubadilisha na aweze kukutengeneza mara tena. Maana Yesu yuko mahali hapa, anakuhitaji, anahitaji aone kitu ambacho kiko ndani yako, aone mabadiliko ambayo yako ndani yako. Hakuna kingine kitashinda Mungu asiweze kufanya. Nani wa kwanza? There is power, power, wonder working power in the name of the Lord. There is power. Yesu yuko mahali hapa, anatamani kwamba unawe uzaliwe upya, ubadilishe tabia zako za zamani, ubadilishe zile karakta zako mbaya, jinsi walivyokuwa wakikujua kwamba wewe ni mtu wa ajabu ajabu. Anahitaji Yesu akubadilishe, uzaliwe mara upya, ili kwamba uweze kuwa mtu mzima, uweze kuwa mtoto wa Mungu. Wale ambao wataingia katika ufalme wa mbinguni ni wale ambao waliozaliwa mara upya, walioacha dhambi. Kama hujaacha dhambi, kama hujakubali Yesu akubadilishe, inamaanisha haujazaliwa upya, maana ungana tabia zile zile za zamani ambazo zitakufanya wewe kushindwa na kuweza kustadi na uweze kushika katika ufalme wa mbinguni. Nguvu, nguvu, oh, haleluya. Kuna nguvu ndani ya Yesu Kristo. Kuna nguvu za ajabu ndani ya huyu Mungu. Kuna nguvu za ajabu ukimkubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Haleluya. Haleluya. Acha tuombe Mungu. Mwalike Yesu Kristo aweze kulinda maisha yako na aweze kuyatawala. Karibu tuombe. Bwana Yesu Kristo uliye juu ya mbingu zote, katika uweza wako Mungu, mfalme wa falme, wewe Yehova Mungu uliye juu ya vitu vyote. Ikiwa ulimwambia Nikodemo, zaliwa mara ya pili ili uweze kuingia katika ufalme wa mbinguni, tunakuhitaji Yesu Kristo. Zaliwa ndani ya huyu mama, zaliwa huyu ndani ya huyu baba, leta vitu vipya ndani ya hawa vijana, leta vitu vipya na kuleta maendeleo katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu aliye hai. Baba, tunaishi katika ulimwengu huu ambapo mna vitu vingi ambavyo vinatushinda kuamua, lakini kwa jina la Yesu Kristo tunakutamani Bwana uweze kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Utusaidie Bwana, linda maisha yetu, linda maisha yetu, linda roho zetu Yehova, ili tutembee katika mapenzi yako, tujue kuzaliwa upya ili tuingie katika uzima wa milele. Ingawaje dunia inakuwa shida, ingawaje kuna mawimbi mengi, ingawaje kuna zoruba nyingi, lakini tunaomba kushinda na kwenda kuvuka salama katika damu ya Yesu Kristo. Linda kanisa lako na utumishi wako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya.
Amen.
Tuombe wagonjwa, kama kuna wagonjwa nyosha mikono tuombe. Kuna nguvu, nguvu ya ajabu kati ya damu ya. Kama unajisikia udhaifu wowote ule, Yesu yuko mahali hapa, ana uwezo wa kuweza kukuponya. Yesu ana uwezo wa kuweza kugeuza na kuweza kupatia afya katika maisha yako. Oh, kuna nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu. Haleluya, haleluya. Kati damu. Yeah. Yesu yuko mahali hapa na uwezo wa kukuponya. Hakuna magonjwa ya kumshinda Yesu asiweze kuyatatua, asiweze kuleta jibu katika maisha yako. Haleluya. Basi gusa mahali ambapo unaumwa, mwambie Yesu niponye mahali hapa. Magonjwa yote yale magonjwa ambayo yameshindikana, mwambie Yesu aweze kuyaponya. Karibu tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo tunafunga mipango yote ya giza, tunafunga nguvu za shetani, tunaharibu kila mitego ya ibilisi katika jina la Yesu Kristo. Pepo za wachawi na warozi tunavuruga na kukataa kwa jina la Yesu. Tunachoma kwa damu ya Yesu Kristo, tunachoma kwa moto mtakatifu. Yesu wa Nazareti, acha jina Watoto wetu. Bwana, leta amani kwa watoto wako, wajisikie afya na amani tangu sasa na hata milele. Kumbuka na wengine wako nyumbani, wengine wako kwenye vitanda vya magonjwa, wengine wako kwenye mahospitali. Yehova, waguse kwa sahihi katika jina la Yesu. Acha huyu mama amuke, acha huyu baba amuke, acha vijana wasimame, walio wagonjwa waone mkono wako kwa damu ya Yesu Kristo. Tembea, tembea Bwana, tembea Yesu, tembea Bwana, washa moto wako katika jina la Yesu aliye hai. Ulisema nyumba yetu, nyumba ya watoto wako haitaitwa nyumba ya matakataka, nyumba ya uchafu, lakini bali ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu naamini kwamba Bwana umekwenda kuwagusa na kuwaponya kwa damu ya Yesu Kristo. Basi tupige Yesu makofi. Haleluya, haleluya.